Na nichukue nafasi hii kikumbuka kidogo. Leo hii tarehe 9 Disemba tunapoadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, tunaoenda na ujumbe na kauli mbiu isemayo viongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ndio msingi wa maendeleo yetu. Kauli mbiu hii inaendana thabiti na jitihada mbalimbali ambazo nchi yetu na viongozi wamekuwa wakiendelea kuimarika na kuleta maendeleo. Wakati tunapata uhuru, Baba wa Taifa aliwahi kusema, nchi yetu inakabiliana na maadui watatu: wa ujinga, maradhi pamoja na umaskini. Katika miaka hiyo yote 63 tumeona kuna jitihada kubwa ambazo zimeendelea kufanywa, na hata leo hii Mheshimiwa Rais ameendelea kwa jitihada kubwa kupambana na hao maadui watatu, hasa adui wa maradhi. Tumeona sasa hivi kwa kweli katika kipindi cha miaka mitatu na nusu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nchi yetu tumeona kwenye sekta ya afya ameendelea kujenga miundombinu mingi. Leo tunavyozungumza, wilaya yetu ya Kinondoni tuna vituo vya kutolea huduma za afya, zahanati, vituo vya afya na hospitali jumla 394 vya serikali na vya watu binafsi na vya dini. Kwa hiyo adui maradhi tumeendelea kupambana naye, na Mheshimiwa Rais kwenye eneo hilo hilo ameendelea kuwa kinara kwenye afya kinga pamoja na masuala ya mazingira, na ndio maana ameanzisha program ambazo kwa kweli tunajivunia na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais za kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia. Hiyo ikiwa ni jitihada za kuhakikisha mazingira yanatunzwa, kwa sababu kupikia kuni kuna haribu sana miti, kuna haribu sana mazingira yetu. Mazingira yakiwa machafu, maana yake afya lazima zitayumba, na tunafahamu kwamba afya ndiyo mtaji. Kwa hiyo tuko hapa katika kuendeleza jitihada na maono ya viongozi wetu ya kuhakikisha mitaa yetu tunaitunza na inakuwa safi wakati wote, na kufanya hivyo mtaji wetu wa afya utaendelea kuwa imara. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wakazi wenzangu wa hapa kata ya Mwananyamala, kata ya Kijitonyama, kata ya Makumbusho na kata zote 20 za wilaya ya Kinondoni. Tutunze mazingira, tuhifadhi mazingira, tusitupe taka ovyo na tuhakikishe tusiruhusu maeneo yetu yanakuwa na taka. Utupaji wa taka ovyo haufai, utaturudisha nyuma. Tulishaondoka kwenye magonjwa ya mlipuko na magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo tuachane na hiyo, tutunze hayo mazingira. Na kwa daktari wa hapa sasa, leo tumefanya usafi, ni matarajio yetu hali hii tunayoiacha kwa kufanya usafi hapa, basi eneo hilo la hospitali liendelee kuwa safi na salama wakati wote, na tuongeze kupanda maua na miti kuzunguka kuta na majengo haya ya hospitali. Tukifanya hivi, wagonjwa watakao kuwa wanakuja hapa, afya zao zitakuwa vizuri, afya ya akili itaboreka, kwa sababu maua na miti hiyo itakuwa inamfanya mtu awe na mtazamo tofauti. Kama ambavyo tumeona juzi pale Tegeta kwa Ndevu, watumishi wa TRA wakiendelea kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu, tena wakiwa na lengo kuu la kukusanya mapato ya serikali ili tupate maji, ili tupate afya, ili tutengeneze barabara, ili tujenge mashule. Wahuni, watu wasiojitambua, wasiotutakia mema si Kinondoni, wakaenda wakawavamia. Tunashukuru mkuu wa mkoa na viongozi wanaendelea kulisimamia hili, na sisi tunaendelea kulisimamia. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati tunaendelea kufuatilia kila leo sika anachukuliwa hatua kwenye tukio lile la Tegeta Nyuki pale Tegeta kwa Ndevu, mitaa yetu tuhakikishe kwamba tunaimarisha amani, tunaimarisha utulivu. Wale wabakaji, wale walawiti, wale wadokozi wasipate nafasi kwenye mitaa yetu, kwa sababu amani ndio kila kitu. Tunafurahia sasa hivi kazi mzuri inayofanywa na jeshi la polisi. Mitaani humu hatukuzoea kuona maduka yanaachwa wazi mpaka saa 6 usiku, mpaka saa 9 usiku. Sasa hivi tunaona maduka, ukienda maeneo ya Sinza, Kijitonyama, Mwenge, hapa Mwananyamala hakuna magrili, yamewekwa tu vioo na maduka yanaachwa na umeme unawaka kule ndani, watu wanaondoka na asubuhi wanakuja kukuta yako salama. Hiki ni kiashiria kwamba mitaa yetu iko salama na iko na amani ya kutosha.
Mimi Hassan Mateleka, mwenyekiti wa mtaa Msisiri B. Hassan Mateleka, mwenyekiti wa mtaa Msisiri B. Kwanza tunashukuru kwa kufanya usafi. Usafi ni afya. Bila usafi afya na Na kwa mgogoro na kutimiza miaka 63 ya uhuru, basi tumeona kwamba tufanye hivi na tuendelee kufanya hivi ili tuokoe maisha yetu. Ni siri kwamba ni usafi, sababu usafi, bila usafi ni matatizo matupu, ni ugonjwa mkubwa. Na ndio maana na kupata na uhuru miaka 63 basi wamejitokeza kwa wingi, kwa hamasa kubwa sana. Kwa hilo tunashukuru sana, sema na mkuu wetu wa wilaya tuko pamoja nao.
Naitwa Dr. Zaviri Benela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Awali yote naomba kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nadhani baada ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, amechagua katika taasisi, ameichagua Mwananyamala. Na pili ni washukuru wananchi na mwenyekiti wa mtaa wa Msisiri B. Hospitali yetu iko kata ya Mwananyamala na mtaa wa Msisiri B. Kwa hiyo katika kuonyesha kwamba hospitali hii ina wananchi wake, mtaa nadhani umeonyesha kwa vitendo leo. Na umuhimu wa leo ni kwamba wanasaidiana pamoja na watumishi wa hospitali na kampuni ya usafi wa hospitali kufanya usafi ambao unaona kwa sehemu kubwa umefanyika kwa mara moja, sehemu ambayo labda tungetumia hata siku tatu kufanya, lakini imefanyika kwa mara moja. Naomba niwashukuru sana wote, sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuchagua taasisi yetu kuja kufanya usafi. Tunajua saizi kuna mvua na magonjwa yale yanayoambukizwa ya kuambukiza yanayotokana na maji na uchafu kama kipindupindu, ndo kinga yake hii hapa. Tuendelee kushirikiana kwenye siku kama hizi, lakini kuna siku ya Jumamosi moja huwa tunafanya usafi kama watumishi. Nadhani pia tunashirikiana na mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya mara moja kila mwezi, Jumamosi moja tunafanya usafi.
Mimi naitwa Lilian Leopold, natokea kata ya Kijitonyama, lakini nimeungana na wananchi mbalimbali, viongozi mbalimbali kutoka serikalini, wafanyakazi mbalimbali na wananchi wengine wazalendo siku hii ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru kwa kufanya usafi hapa eneo la Mwananyamala hospitali. Kama tunavyojua kwamba hatuwezi kutenganisha uhai na mazingira, lazima tuyatunze mazingira, mazingira yatutunze. Kwa hiyo tumekuja kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kile anachokifanya na sisi tunaendeleza pale alipoishia. Tuzingatie usafi. Usafi ndio uhai wetu. Tunapoishi katika mazingira safi ndio tutapoepukana na magonjwa ambayo yanasababishwa na milipuko mbalimbali kutokana na mazingira machafu ambayo yanatuzunguka. Hatuwezi kuishi bila kuwa na mazingira salama. Kwa hiyo usafi ni muhimu. Leo tumeanza, tuendelee majumbani kwetu tunapoishi, tuendelee kufanya usafi, tujiwekee ratiba na miongozo mbalimbali ya kuweka mazingira yetu safi pale tunapoishi.
Kwa jina naitwa Rehema Mape, ni katibu wa wazazi kata hii ya Mwananyamala na ndio mwenye mazingira, elimu, mazingira na malezi. Kwa hiyo nimefurahia jambo hili la kufanya usafi. Ikiwezekana nchi nzima au mkoa mzima wa Dar es Salaam au wilaya ya Dar es Salaam tuwe tunajitokeza kila Jumamosi tuweze kufanya usafi, na ukizingatia kipindi chenyewe hiki cha mvua mvua, vipindupindu, mlipuko. Kwa hiyo tujizingatie kufanya usafi ili kusudi tuepukane na ile milipuko ya magonjwa.
Mimi naitwa Amos Richard, ni katibu umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Kinondoni. Leo tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru wetu. Tumekuja kufanya usafi katika hospitali yetu hii ya Mwananyamala. Hii hospitali tunayoiona ni matokeo ya uhuru. Maana yake tusingekuwa na uhuru, inawezekana hii hospitali isingekuwepo leo. Waasisi wetu, viongozi wetu kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakifanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kutukomboa kiafya, lakini pia kwa ajili ya kupambana na maradhi. Kama Mwalimu Nyerere alisema, maadui wa nchi yetu ni maradhi, umaskini. Kwa hiyo maradhi tunapambana nao kwa design hii, kwa kufanya usafi, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama, kuepuka yale magonjwa nyemelezi, magonjwa ya milipuko na magonjwa mengine ya kuambukiza.